Kushukuru sana kwa utayari wako wa kuwasaidia wenzetu hawa, na katika wakati tuliokuwa nao taasisi hii ina umuhimu wa pekee.
Nashukuru sana.
Tunaingia katika uchumi mkubwa na uzoefu unaonyesha kote duniani kwamba mambo hayo yanaendana sana na tatizo la uadilifu. Na kukiwa hakuna vyombo madhubuti vya kusimamia hayo, tunaweza tukajikuta nguvu zote zile zinapotea bure.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU, Brigedia Jenerali John Mbungo, akiwa amefuatana na ujumbe wake. Aidha, Rais Dr. Mwinyi akaeleza haja ya ZAECA kuwa na muundo kama ule wa TAKUKURU, ikiwa ni pamoja na kushuka katika ngazi za mikoa na wilaya.
Nimewaelekeza kwamba waanze sasa hata muundo wao uwe kama wa bara kule. Washuke katika ngazi za mikoa, katika ngazi za wilaya taratibu, kwa sababu hiyo inahitaji uwezo mkubwa, lakini lazima tuanzie somewhere.
Naye mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amesema amekuwa akishirikiana vyema na ZAECA.
Ni wenzetu, washirika wenzetu ambao tunashirikiana nao sana. Tunafanya nao mambo mengi, tumekuwa na vikao vya mara kwa mara, vikao vya kubadilishana uzoefu, lakini tumekuwa tukishirikiana sana kwenye masuala ya uchunguzi. Sisi tukiwa kama taasisi za uchunguzi tumekuwa tukishirikiana katika chunguzi mbalimbali pale ambapo wenzetu wametuhitaji, pengine kuna masuala ya uchunguzi angehitaji.
Pamoja na hayo, Brigedia Jenerali Mbungo amesema kuwa taasisi hizo mbili zimekuwa zikishiriki vyema katika vikao mbalimbali vya kimataifa.
Kuwa pia tukihudhuria vikao vya kimataifa pamoja nao. Kwa mfano, sisi wote najua ni wanachama wa ule mkataba mkuu wa kimataifa wa mapambano dhidi ya rushwa, United Nations Convention Against Corruption.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.